Info Channel. Subscribe now.
Salama, bali.
Hongera sana, unadamshi sana siku hizi.
Asante.
Alafu unasema ni mtoto mtamu, mtoto mzuri, inakuwaje mtu anakuacha? Ukiachwa unajisikiaje?
Siwezi kuongea hayo maneno mbele ya
Huyu jamaa ndo mchumba wako, ndo boyfriend wako mwingine?
Sina jibu sahihi.
Ni nani wako sasa?
Tupo pamoja kama unavyotuona.
Watu wanajiuliza imekuwaje imetoka kuachana na Mlela muda mfupi ule siku kadhaa, alafu unapata bwana mwingine kwa muda mfupi.
Kwani una hakika gani kama nimeweza bwana mwingine kwa muda mfupi?
Wewe pengine ulikuwa naye pembeni, ndio maana ukaamua kuachana naye.
Hayo mengine ni ya private, hataki kuongelea sana.
Ebitoke, this is serious. Wapo wanadai kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea bali mmeamua tu kutengeneza skendo ili muweze kufanikiwa katika kazi zenu za sanaa. Hilo nalizungumzia.
Kama skendo nishaga tengeneza nyuma, lakini mapenzi hayaigizwi. Kwa sababu mapenzi ni hisia. Kwa sio vizuri kuumiza hisia, umeelewa? Of course tulikuwa ndio. Tulikuwa tunafanya kazi na mapenzi yalikuwepo. Yeah, lakini sio skendo.
Ilianza kazi kwanza kabla ya mapenzi. Unajuta kuingiza mapenzi kwenye kazi?
Ndio, kwa sababu nimejaribu mara nyingi lakini anakuwa ananiharibia maisha yangu ya kazi.
Ni gharama kiasi gani ambazo umezipoteza kumhudumia yule mtu? Tunaona sasa hivi kama unajisifu na kulaumu kwamba amepoteza hela zako, muda wako.
Ngoja nimuache. Kwa sababu nishaomba msamaha. Sitaki tena kuendelea kumtukana. Lakini hasira zangu bado hazijaisha. Basi tu.
Ebitoke, lakini umetoka haraka sana ukumbini, imekuwaje?
Sikutaka kumuona hata sura yake.
Ndio uamuzi wewe kutoka?
I don't love him.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.